Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. E bwana, ikufikia tu hii kuwa kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans Mwinyi Zahera amemtazama mpinzani wake George Lwandamina na kudai kuwa licha ya kuifahamu Yanga nje ndani, lakini ni dhahiri hana mipango yoyote ya kuweza kuifunga timu yake katika mchezo ujao wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Dar es Salaam Young Africans itakutana na Zesco United ya nchini Zambia mapema mwezi ujao katika mchezo wa raundi ya pili ya mabingwa Afrika baada ya kufanikiwa kusonga mbele kwa kuiondoa timu ya Township Rollers ya Botswana kwa jumla magoli 2-1, na goli hilo moja wakilifungia huko ugenini na kuweza kuibuka washindi katika hatua hiyo ya awali. Kocha Mwinyi Zahera alisema kwa sasa akili yake yote iko kwenye michezo iliyoko mbele yake ambayo ni Ligi Kuu Tanzania Bara na mchezo wake wa kimataifa dhidi ya Zesco United ambayo yote anahitaji kupata ushindi. Alisema anatambua kocha wa Zesco United George Lwandamina alikuwa mmoja wa makocha aliyowahi kuifundisha Dar es Salaam Young Africans, lakini si kigezo cha kuifahamu vyema timu hiyo kwa sababu sasa kikosi hicho kina mabadiliko makubwa sana ya wachezaji. Kuzungumzia Zesco United kwa sasa si wakati wake, tunaangalia mechi za ligi iliyo mbele yetu kabla ya mchezo huo. Nafahamu Lwandamina alishapita Yanga, lakini si kigezo cha kutambua uwezo wetu na mipango yetu, alisema Mwinyi Zahera. Kocha George Lwandamina alikabidhiwa mikoba ya kuifundisha Dar es Salaam Young Africans akitokea Zesco United mwaka 2016 hadi mwaka 2018 na kisha kurejea zake kwao Zambia ambako sasa anaifundisha timu hiyo ya Zesco United. Miongoni mwa wachezaji ambao aliwahi kuwafundisha George Lwandamina ambao hadi sasa wako ndani ya kikosi hicho ni pamoja na Kevin Yondani, Saidi Juma Makapu, Juma Abduli, Ramadhan Kabwili pamoja na Papy Kabamba Tshishimbi ambaye kwa sasa ni nahodha wa kikosi hicho cha wana wa Dar es Salaam Young Africans ambacho kinashiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.